Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii ikiwa ni simulizi inayoitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 17. Sehemu ya 16 tulipoishia, tulimwona daktari akiwa amekuja na hatimaye akaanza kuwagongea mlango hawa wanawake wawili ambao wamelala katika nyumba yake hii ambayo amewapatia waweze kupumzika. Na hatimaye baada ya kuwagongea mlango, hatimaye waliweza kufungua. Doris ndiye aliyekimbia moja kwa moja na kwenda kufungua, na baada ya kufungua aliingia daktari ndani na kuanza kusisitiza kwamba inatakiwa Zanura aanze kutumia dawa zake kwa sababu kumekucha. Na hatimaye akamsimamia vizuri akatumia hizo dawa, na hatimaye alikuwa amebeba maji tena akiwa amewaletea na kuyaweka pale mezani. Baada ya kuyaweka hapo, akawaahidi na kuwasisitiza kwamba itakapofika mida ya saa 3 moja kwa moja atawaletea chai pamoja na vitafunwa. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo Doris alianza kuwa na wasiwasi. Kwa nini anaamua kutenda wema wote huu? Je, atakuwa hana malengo yake mengine? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Pia kama endapo utakuwa haujasubscribe channel hii, subscribe, inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe wa kwanza kuzipata simulizi mbalimbali pamoja na makala mbalimbali ambazo zinazokuwa zimeuploadiwa huku katika hiki kituo. Uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata makala pamoja na simulizi mbalimbali ambazo zinazokuwa zimewekwa katika kituo hiki. Sasa karibu sehemu yetu ya 17 ili tuendelee kuchambua na tuendelee kuangalia, kuiangazia haya maisha ya hawa watu yatafikia wapi. Hii ni simulizi nzuri kabisa ambayo ukiifuatilia utajifunza mengi ya kimaisha ambayo yanatokea katika jamii zetu ambazo tunaishi. Twende pamoja. Baada ya kuwa ameondoka na kuacha amewasisitiza, moja kwa moja waliendelea kutulia pale, na hatimaye ilivyofika mida ya saa 3 yule dokta alikuja moja kwa moja mpaka pale. Baada ya kufika pale akachukua vile vyombo na hatimaye akaviweka kwenye mfuko mwingine, na huo mfuko mwingine akautoa na kuweka pale sahani. Hatimaye akafungua mkate na kuweka siresi 15 15 kila mmoja, na siresi za mkate hiyo zilikuwa zimepakwa Blue Band. Na hatimaye akafungua na chupa ya chai na kuchukua katika mfuko vikombe vitatu akaviweka pale mezani na kuwamiminia chai. Ilikuwa inaonekana ni ya maziwa. Hatimaye Akazungumza huku akisema, nyie mabinti, naomba kwanza muweze kuniambia kuna mtu hapa ambaye hatumii maziwa? Hatimaye wote walikubali kwamba wote wanatumia. Ndipo hapo ambapo alipofungua tena mfuko mwingine akachukua kopo la sukari akaliweka mezani na hatimaye akawakaribisha na kuwaambia, hapo sasa kila mmoja anaweza kujiwekea sukari kutokana na kipimo chake anachokijua. Sawa mabinti, mimi nimeshawaambia mimi nipo kwa ajili yenu. Mpaka hapo mtakaponiaga kwamba jamani daktari, sisi tunaondoka, mtakuwa mnakula vya kwangu na nimejipanga kuwasaidia kwa namna hii. Doris akazungumza huku akisema, ila sawa bwana, hatuna namna yoyote ile ya kupinga. Tunashukuru sana kwa msaada wako. Baada ya kuanza kutilia mashaka mazungumzo hayo tena, daktari manake moja kwa moja Zanura alimkonyeza Doris. Baada ya kumkonyeza kama onyo, hatimaye wakachukua maji na kunawa na kuanza kutumia kifungua kinywa kile ambacho daktari alikuwa amekileta. Hatimaye wakiwa bado wanaendelea kutumia kifungua kinywa, moja kwa moja ndipo ambapo alipojaribu kuwa anacheza cheza na Filomena huyu daktari. Akiwa anacheza cheza naye pale, ndipo ambapo Zanura akaamua kufunguka, akaanza kuzungumza huku akisema, Dokta, samahani, eti babake na mtoto huyu umeshawahi kumsikia sehemu yoyote ile? Dokta akazungumza huku akisema, babake na huyu mimi mbona kwanza hata simjui hata mtu yoyote yule ambaye alikuja pale hospitali. Yaani mimi nimewapokea nyinyi kutoka katika mikono ya mapolisi tu. Kwa mimi nawajua ninyi, sijamjua yoyote yule mwanaume yoyote ambaye pengine labda aliwahi kuja. Kwa mimi nawajua nyinyi tu. Tunashukuru sana kwa upendo wako pia na kwa kuweza kutujali, kwa sababu hata askari polisi mimi nimejaribu kuwadodosa hapa na pale nikijua kwamba eti watamfahamu baba Filomena, lakini hamna. Sasa nimeshindwa namna ya kufanya. Atakuwa yuko wapi? Dokta akazungumza huku akisema, Baba Filomena labda kuna sehemu alipo, inatakiwa kwanza kuchukua muda kwanza kuweza kumchunguza sehemu alipo, maana mimi sijaona. Mimi niliwapokea nyinyi kutoka mikononi mwa polisi. Kwa hiyo sikuona mwanaume yoyote ambaye anakuja kuuliza kwamba hapa kuna mgonjwa wetu, wala hamna chochote kile. Kwa hiyo sasa nashindwa kwa kweli kuelewa kama endapo kulikuwa na baba wa mtoto huyu na hatimaye mpaka leo hii hajaja kumtafuta. Atakuwa alienda wapi au alikutelekeza mama? Tuseme ukweli, tuzungumze. Na kama atakuwa alikutelekeza, ajue kuna wengine ambao wanakulilia pia. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo dokta, Moja kwa moja Doris moyo wake ulipiga paa, akiwa anajihoji, inawezekana sasa habari za kuanza kutongozwa zimeanza kuingia. Kwa nini amezungumza masuala kama haya? Na kwa nini anajaribu kutusaidia kwa namna hii? Anatusaidia kwa lengo gani hasa? Lakini hakuweza kupata majibu. Ndipo akili ikaanza kumtuma aanze kumtania daktari. Hapo ndipo alipozungumza huku akisema,
Dokta, kama endapo utakuwa unataka mwanamke wa kuweza kuoa, mimi Doris nipo, sina hata mume. Kama utaridhia lakini.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, daktari alicheka na hatimaye baada ya kucheka akajaribu kuuliza,
Hivi mnataka kuniambia kwamba hapa ambaye ana mume ni mmoja kwani? Wewe unaitwa nani vile? Naitwa Doris.
Doris, unataka kuniambia kwamba wewe hauna mume?
Ndiyo, sina. Wewe je, una mke?
Dokta alitulia kwanza akiwa analitafakari hilo swala ambalo alilolizungumza Doris, akimwangalia ni mwanamke ambaye ana vitu vyake kabisa, kwa sababu ni mwanamke mnene kweli. Na pia dokta huyu katika simulizi yake fupi ni kwamba hajawahi kuoa, ingawa mwanzoni alijaribu kujificha na alipoambiwa kwamba usimsumbue mama dokta, manake hakuzungumza chochote kile, kwa sababu alikuwa anawaheshimu sana, kwa hiyo na kuwaogopa pia, kwa sababu hajaanza kuzungumza nao akajua kwamba wana msimamo gani. Kwa hiyo hapa ndo amejaribu kutania na hatimaye anaona mmoja wao ule utani unamuingia kweli kweli, na hatimaye na yeye anarudisha utani vile vile. Sasa hapo ndipo akimtazama tu Doris anaona kabisa anaita katika macho yake na anajihisi kumpenda, lakini akajifanya kama mwanamke, hakutaka kuzungumza chochote juu ya masuala ya kimahaba juu ya Doris pamoja na yeye.
Kiukweli mimi hapa mnavyoniona hapa hivi, kama endapo mimi ningekuwa na mke hivyo, unahisi mtu ambaye ana mke anaweza kweli akatoa msaada yote hii na hatimaye mke wake asianze kushauti?
Doris akazungumza huku akisema,
Sasa hapa ndo nimeelewa. Nilikuwa bado nimefungwa kwenye vifungo ambavyo vilikuwa ni vigumu kuvitatua. Kumbe hauna mume. Ehe. Sasa rafiki yangu, katika kutusaidia kote huku unawaza nini labda?
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, moja kwa moja dokta alizungumza huku akisema,
Hapana, mimi nimetoa misaada kama watu wengine tu. Mimi nimewapa misaada kama jinsi tu Ambavyo wengine wanaweza wakawapatia misaada, lakini sikuwa na lengo lolote lile baya kwenu, na wala sina chochote kile ambacho nachokiwaza kutoka kwenu. Sawa mabinti, kwa hiyo ishini tu kwa amani. Mimi nina nyumba mbili, mojawapo ni hii hapa, lakini hii hapa ndo kama namna jinsi mnavyoiona ina vyumba viwili na sebule, lakini ile ya kule manake ina vyumba viwili na sebule na pia ina singo mbili kule ambapo mimi ndo nakoishi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimefanikiwa kujenga. Hii hapa nilikarabati, nilinunua kiwanja cha mtu ambacho kilikuwa hakina ukarabati, hatimaye nikakikarabati. Kwa hiyo ile ya kule yenyewe nilinunua kabisa kiwanja na nikajenga kuanzia msingi mpaka boma na hatimaye ikawa imekamilika. Kwa hiyo ndio maana nikawaita hapa ili tu tunajumuika pamoja, tunazungumza ya hapa na pale, moja kwa moja mambo yanaweza yakawa sawa. Kati yenu kama kuna mtu ambaye hana mume, mimi nipo bwana, mimi nipo bwana.
Akiwa anazungumza masuala kama hayo, alipokea simu kutoka kwa yule askari polisi ambaye ni wa kiume, akiwa anajaribu kuuliza kwamba watakuwa wako wapi, kwa sababu anataka aje kumwangalia mgonjwa wa kuitwa Zanura kama endapo atakuwa anaendelea vizuri. Hatimaye aliamua kutoka nje na kwenda kuongea nje na simu na kuanza kuwaelekeza sehemu ambapo walipo. Hatimaye akarudi ndani akakaa. Ndani ya dakika 10 wale askari wakawa wamefika wakiwa wote wawili vile vile, wa kike pamoja na wa kiume. Baada ya kufika pale akakuta walikuwa wanakula vizuri, wametoka kunywa, wametoka kutumia kifungua kinywa. Kwa hiyo wako vizuri na afya ya Zanura inaendelea vizuri kabisa, wakiwa wamekaa na mtoto anafurahia, ananyonya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo yule polisi wa kike akaanza kuzungumza huku akisema,
Jamani, samahani sana kwa hiki ambacho tutakachoenda kukizungumza, kwa sababu yule kijana ambaye mlituambia kwamba kuna kijana anaitwa Wavuti ambaye huenda atakuwa hajaonekana.
Kabla hata hajamalizia maneno yake, polisi huyu wa kiume akawa amemkonyeza kumpa onyo asiendelee kuzungumza swala lolote. Baada ya kutulia, ndipo yule askari polisi wa kiume akaanza kuzungumza huku akisema, wewe dada, unazungumza zungumza tu, ina maana wewe hapa hauelewi kama hapa tuna watu ambao kidogo wana maugonjwa. Unataka waanze kuanguka anguka hapa chini tena waanze kurudishwa maodini. Kwa nini usitulie? Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Doris pamoja na Zanura mioyo yao ilipiga paa. Hatimaye kila mmoja kabaki ameduaa. Ni kitu gani ambacho kitakachokuwa kimemkuta Wavuti? Moja kwa moja Zanura akaanza kuweweseka, akaanza kuweweseka akiwa hajui ni kitu gani afanye. Baada ya kuweweseka kwa muda mfupi, Askari polisi wa kike akawa amemkamata na kumkumbatia kwa nguvu na kujaribu kumuondoa mawazo ambayo pengine yanaweza yakaja kwa muda mfupi. Hatimaye akazungumza huku akisema, samahani sana rafiki yangu, samahani, samahani, nilikuwa nawatania tu, nilikuwa sijajua kwamba utajisikia vipi. Sawa rafiki yangu, tuko pamoja. Ebu chukua kwanza maji hapo mezani kunywa, alafu unaonaje nikiondoka pamoja na wewe tukatembea tembea tu kidogo? Mi nimewatania tu, nimewatania, na ndio maana mnaona hata sikumalizia hata sentensi yangu. Sawa rafiki yangu, nimetania tu rafiki. Tuko pamoja. Toto. Hapo hapo akaanza kumchezesha Filomena ili kujaribu kupotezea yale aliyojaribu kuyazungumza. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 17 ya simulizi hii Mchuma Janga Hula na Wakwao imeishia hapa. Tumeishia eneo ambalo tumeona daktari akiwa anaendelea kuzungumza na Zanura pamoja na Doris. Alipigiwa simu na hatimaye akatoka nje na kuipokea na kuanza kuzungumza, na hatimaye upande wa pili sauti iliyokuwa ikisikika ni ya yule askari wa kiume, na hatimaye akawaelekeza, na baada ya dakika 10 wakawa wamefika. Yule askari wa kike baada ya kufika pale akaanza kuzungumza mambo ya kumhusu Wavuti. Hatimaye akakonyezwa konyezo la kusisitizwa kuachana kabisa na kuzungumzwa masuala kama hayo, na hatimaye ndipo alipozungumza kabisa kwa sauti huyu askari wa kiume akisisitiza kwamba kuna watu ambao ni wagonjwa, unataka uwashtue wagonjwa hapa waanze kurudishwa wodini. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, moja kwa moja moyo wa Zanura pamoja na moyo wa Doris zikaamaki, wakashtuka, wakaanza kutetemeka wote kwa pamoja. Je, Wavuti atakuwa amekutwa na jambo gani? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Na kama utakuwa hujasubscribe channel hii, subscribe, inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe wa kwanza kupata simulizi ambazo zinaendelea hapa pamoja na makala mbalimbali ambazo zinazoendelea kuletwa hapa katika kituo hiki cha Baba Sam the King Tanzania TV channel. Samahanini wapenzi wasikilizaji wa simulizi za sauti, bado afya yangu haijatengamaa vizuri, kwa hiyo mnaweza mkawa mnasikia kuna vikwazo ambavyo navyovipata kutokana na kikohozi na kifua kubana na mambo kama hayo, lakini ni lazima niweze kuwaletea mkasa huu ili muweze kujifunza jambo. Ninashukuru sana kwa wale wote ambao mnaendelea kufuatilia mkasa huu, naamini utawafunza mambo mengi. Niwaage niseme kwa heri mpaka hapo tutakapokutana sehemu ya 18 ya simulizi hii iitwayo Mchuma Janga Hula na Wakwao. Ni kitu gani ambacho anachokitaka kukizungumza huyu dokta huyu askari polisi wa kike, na ni kitu gani ambacho kimejificha chini ya pazia ambacho kinamhusu Wavuti? Tukutane tena sehemu ya 18, huenda jawabu ukaja kulikuta katika episodi hiyo. Niwaage niseme kwa heri kwa sasa.
Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.